Habari za wakati huu mtazamaji wa Mogolo TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Ulimwengu wa Wanawake ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi. Siku ya leo tutaenda kuangalia sababu na madhara ya wanawake kubandika kucha. Upo nami mtangazaji wako Teresia Kipangula, lakini pia utakuwa na Skola George na mtangazaji mwingine ambaye anaitwa Jordan Mgoli. Karibu sana, twende pamoja mwanzo mpaka mwisho.
Kuna sababu ambazo zinawafanya wanawake wabandike kucha. Sababu mojawapo ni kama kuweka usalama wa kucha asilia. Unakuta mtu ana kucha zile mbovu mbovu, yani fupi, anaamua kuweka kucha bandia ili kufanya zile kucha zake zirefuke zaidi.
Au anaficha ile kucha ya ndani. Unakuta kuna wale watu wengine wanafanya zile kazi za nyumbani, unajua kama kulima, unakuta labda amefua sana nguo alafu kucha zimepasuka pasuka. Kwa hiyo ili kuficha zile kucha anafanyaje? Anaenda kubandika nini? Kucha zingine.
Lakini pia inaongeza kujiamini. Mfano mtu huyo mwenye kucha zile mbaya anabandika kucha ili zimweke ajiamini. Mfano akipita kwa watu kucha zake zinakuwa ni mbaya, labda wanamcheka.
Ile wanaona mdada usoni vizuri, amesuka nywele za gharama, amependeza, lakini ukimwangalia kucha zimefanyaje?
Lakini kucha haziko sawa.
Zimepasuka. Lakini kuna wengine wanabandika kwa kufuata mkumbo,
Yeah,
Yani kuweka tu
anamuona tu rafiki yake amependeza,
sahihi.
wanaweka mitindo tu ya urembo, labda ameona mtandaoni mtu kabandika kucha hizi na yeye anaenda anabandika zile kucha ili tu aonekane.
Yes.
Lakini pia kuna maisha ya kijamii. Mfano kama sasa hivi watu wanabandika sana kucha, yaani wanasema kwamba mfano mtu akibandika kucha anaonekana kama mtu mwenye hali fulani ya maisha, maybe maisha ya juu,
labda anaonekana maisha yake yako vizuri sana kuliko na ukimwona yule kucha zimepasuka pasuka, kucha unakuta zile chafu.
zimetoboka toboka, hazieleweki.
Lakini mimi nikuulize, wewe umewahi bandika kucha?
Mimi nilishaibandika kucha, lakini nilibandika miguuni.
Nini kilikuvutia au wewe ulibandika kwa sababu gani?
Nilikuwa napenda tu ile mkumbo unavyosema kuangalia mtu amebandika kucha, na mimi nikajaribu, lakini nilishindwa, sijarudia tena.
Ukaiga?
Na moja kati ya kitu ambacho kinawafanya wadada wengi naweza kusema wabandike kucha ni hiyo kufuata mkumbo.
Alibandika akashindwa.
Unajua makundi ya watu, marafiki ndio yanafanya asilimia kubwa watu wa kuiga tabia hizo za kubandika kucha, au labda amemuona labda mtu fulani maarufu amebandika kucha, ana ule muonekano, ule muonekano wa tofauti.
Amebandika kucha amependeza, au labda amemuona msanii amebandika kucha fulani, ah, kuja na mimi nikabandika kucha afu nichore kama alivyochora yule pale.
Nikabandike kucha.
Na sasa hivi kuna mitindo mbalimbali wanaweka jeli.
Umeona?
Yaani kweli mtu ukikuta amebandika kucha anaonekana vizuri kweli, lakini zile kucha sio nzuri sana kivile mimi nilivyoweka nilivyoona. Kwanza tu ile ukiwa unaweka kuna namna wanachokonoa, yani inafanya unaumia, kucha ya asili inaumia sana.
Kwa hiyo ikakufanya wewe
Unakubali upitie maumivu, lakini kwa ajili ya urembo.
Watu wanakubali watu.
upendeze. Lakini unajua kwa sababu gani watu wanabandika kucha? Kwa sababu ukimwona mtu hivi amebandika kucha, unaona amependeza. Yaani akijiangalia muda ambao hajabandika yupo na kucha yake ya kawaida hii, alafu na muda ambapo amebandika ile kucha ya bandia, anajiona amependeza sana.
Zenyewe wanavutia pia ukiona wewe hauoni.
Umeona?
Mtu unaona kucha ndefu, amepaka rangi nzuri, anapendeza kuliko ile kucha yake ya asili. Unakuta wengine labda walipata makovu wakiwa watoto, kwa hiyo kucha haijaota. Mtu anaenda kuamua kuweka hizo kucha bandia ili tu awe na muonekano mzuri.
Na kitu kingine Teddy ambacho mimi naweza nikasema ni usasa tunasema. Unajua huu usasa uliokuja umeleta mabadiliko mengi sana kwa wadada.
Usasa.
Yaani mtu anaona ili aendane na huu usasa ni lazima abandike kucha, ni lazima apige makeup. Wakati kuna watu wengine wanaishi bila makeup, bila kubandika kucha na ni wazuri na ni warembo.
Na ni wazuri kabisa. Unajua
Kwa hiyo huu usasa wakati mwingine tunasema unatuharibia zile tamaduni zetu na unatuondoa katika ule mstari ambao tulikuwa tunauishi mwanzo, lakini tunaanza kuishi katika ule usasa kwa kuiga vitu fulani fulani.
Na ukiangalia hiyo miaka ya nyuma huko, wazazi wetu, enzi za mababu zetu, walikuwa hawabandiki kucha, lakini
Na walikuwa wanapendeza.
Lakini kucha zao zilikuwa nzuri.
walikuwa wanapendeza. Lakini sasa hivi mabinti wengi hasa hasa wanachuo, yaani ukiangalia mwanachuo, yani asilimia kubwa sana wamebandika kucha. Unaweza kukuta hata huko mtaani ukienda hizi sehemu hizi ambazo wanatumia kubandika kucha ni foleni kabisa, wamejaa, wapo kufanyaje?
Ah, kabisa kwa ajili ya kubandika
Lakini
Kubandika kucha,
kucha.
mbona sio wanachuo tu? Watu wengi hata ukipita kule makazini, watu wanaofanya kazi utakuta mtu kabandika kucha.
asilimia kubwa.
Ni watu wote tu sasa hivi wanapendelea kubandika kucha, sio wanachuo.
Sasa yani Scholastica, kwa unapozungumzia kazini, unajua kuna baadhi ya sehemu za kazi wanaruhusu kufanya hivyo. Kwa mfano club hizi, bar hizi wanaruhusu kubandika kucha kwa sababu kupitia hiyo yani wao wanachukulia kama ni njia ya kuvutia nini wateja, lakini sifikiri kama zile ofisi rasmi kabisa zieti waruhusu kubandika kucha kwa ajili ya mambo kama haya.
Lakini sasa kuna ile kubandika kucha, kuna wengine mpaka maofisini wanabandika, lakini kuna kiasi urefu fulani hivi wa kufikia, ila kuna wengine wakibandika kucha ni ndefu, yani Unakuta imeenda kabisa, yani imeenda afu imepinda kabisa hivi.
Wanabandika.
Kucha ni ndefu mpaka unasema jamani.
Ile sasa inakuwa sio Huo unakuwa sio urembo sasa, hiyo inakuwa ni tunasema sasa utaanza kutisha watu sasa mwisho wa siku, kwa sababu
Unajua hiyo hapo watu wanaiga kuona vile labda kwenye TV, labda hata kwenye simu mitandaoni wameona msanii fulani amebandika kucha ni ndefu, basi na yeye anaiga, ngoja na mimi nikabandike nini kama zile.
Mfano kama sasa hivi Unakuta master kucha anaposti kazi yake kwamba nabandika kucha yani rangi hii, kuna rangi nzuri, Kwa watu wanaona ile kuona mtu anavutiwa, kumbe hii inakuwa nzuri sana, ngoja
Nandy style.
na kuna wengine anasema hivi, ngoja mimi nijaribu na mimi itakuweje. Akishajaribu akaona amependezea, basi ndo maisha yake yote atabandika kucha. Hawezi kuishi hivi hivi bila kubandika. Lakini sasa wanabandika kucha hawajui madhara yake.
Madhara yapo mengi sana.
Na ni madhara mengi sana. Cha kwanza unakuta madhara ya kubandika kucha, kuna ile gundi wanayobandikia ile mnaita jeli.
Sio jeli, Kuna gundi fulani wanaweka.
ni gundi. Ile gundi anapobandikia kucha pale, ile kucha inakufa ya ndani. Kucha yako asili inakufa. Yaani unakuta ile kucha ukija ukabandua hivi, zile kucha zako kabisa asili zile, hata ukifua tu kidogo hivi inaanza kufanyaje? Kukatika.
Lakini pia wanaweza
Unazalisha vidonda kwenye mwili kwa sababu ya urembo.
Kucha inakuwa laini, yani inalainika sana.
Pia wanasababisha yani wanaambukizwa magonjwa kwa sababu yule master kucha akiwa anakuwekea kucha habandiki tu hivi. Ni lazima kwanza akate kucha yako ya asili kama ndefu. Alafu pia kuna namna wanafanya, wanachokonoa fulani hivi, wanatumia vyuma fulani hivi wanachokonoa. Kwa hiyo yani kile kitu kama unakuta mtu ametengenezewa yule mwenye maambukizi tayari unaambukizwa.
Ukute labda hiyo siku anachokonolewa kikamtoboa kidogo.
Lazima unaambukizwa pale.
Umeona eh?
Lakini pia kuna fungus, mfano ile kucha mtu amebandika ndefu imegusa hadi kwenye ngozi yake. Akija kutoa kunakuwa na ule msuguano, lazima kuwe na maambukizi ya
Lakini mimi naweza nikasema kwamba upande mwingine naweza nikasema nijitetee na sisi kama wanaume sasa mnatuingiza kwenye zile gharama ambazo zinakuwa Unajua wakati mwingine mtu unamuona kabisa dada fulani mbona kapendeza, hajaweka kucha na wala hajapiga makeup.
gharama.
Sasa afu mtu labda yule mtu wako anakuja kukwambia bana, nataka 50,000,
anakuambia anaomba 10,000 aende akabandike
kucha. Mbona yani huu ni urembo kiasi gani unatumia gharama kubwa namna hii?
Kucha tu, kucha tu yote hiyo
10,000, 50,000.
Yani tena kucha zina gharama sana.
Yani unakuwa unaingia kwenye gharama kubwa ambazo sio za lazima, ungeweza kufanya kitu kingine cha muhimu.
Hapo bado hajakuomba ya kusuka.
Lakini pia
ya kucha pia.
Hiyo gharama pia kuna kupoteza muda, kwa sababu unakuta unaenda pale kwa master kucha unakuta foleni kubwa, mdada yuko tayari kukaa kusubiria hata usiku ili tu awekewe kucha apendeze,
mpaka usiku, apendeze, kuhatarisha usalama. Unajua mdada ukikaa mpaka usiku na tumekuwa tukishuhudia matukio mengi ya wadada kufanyiwa matukio ya kikatili. Wakati mwingine kuna mengine wanahitaji, yani wanakuwa wanayataka wao wenyewe. Unakaa kwa master kucha mpaka usiku, alafu unataka urudi nyumbani peke yako.
Na unakuta ile kuna sehemu fulani hivi mimi nilikuwa nimeenda, ni sehemu ya kubandika hivi vikucha, nilimsikiliza tu rafiki yangu. Tumekaa pale mpaka njaa imetukuta. Jamani, basi tukale, amna mimi nikiondoka hapa watanipita foleni, umeona? Kwa hiyo ikabidi tusubirie mpaka amalize kubandika hizo kucha, alafu ndo tufanyeje, tuondoke. Lakini tulikuja kuondoka usiku sana, yani ni usiku mpaka unasema hivi ni kupoteza muda yote kwa sababu ya nini?
Lakini
Kucha, urembo.
Mimi nafikiria madhara makubwa
na hapo alikuwa anabandika yetu, tungekuwa tunabandika wote maana yake tungeendelea kukaa mpaka na mimi nifanyeje
kwenda zaidi na wewe ubandike umalize.
Lakini ukikumbuka huo muda ambao mnapoteza hapo, kuna mambo mengine mngekuwa mnaendelea kufanyaje, mnaendelea kuyafanya.
Madhara makubwa kabisa ya nani ya kubandika kucha, yani yanazofisha ile kucha asili. Mfano ukiona mtu amebandika ile kucha, akija kutoa, kwanza ile kucha ya ndani inakuwa ni nyepesi. Inaweza akifanya tu kazi ngumu kidogo tu inachanika.
Inakatika.
Mimi nilishuhudia rafiki yangu alikuwa tu na kucha nzuri, ile tu ameenda kuweka kucha, ile amekuja kutoa zile kucha zake ziliharibika sana.
Zinaharibika na kitu kingine
zinapasuka ovyo ovyo yani.
Na kitu kingine unajua mtu akibandika kucha, hasa zile unakuta mtu amebandika kucha ndefu, atashindwa kufanya majukumu mengine ya nyumbani. Kama kufua. Unakuta kuna rafiki yangu mimi anakuambiaje, mimi siwezi nikafua nguo, anapeleka wapi? Anapeleka kwa dobi akamfulie. Ni mwanamke, afu unapeleka nguo kwa dobi kwa sababu unaogopa nini?
Yani
Kucha zitafanyaje? Zitaharibika.
Au labda kwenye familia labda utakuta mke labda anaamua ngoja nimwajiri au sigero afue, kuwajibika kwenye sehemu yako ili wewe uendelee kukuza urembo wako.
afue nguo Kucha zako.
Siku unakuta ndoa inapata changamoto kwa sababu wewe mwenyewe umekaribisha mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine urembo ni mzuri na hatukatai, lakini urembo lazima uwe na kile kiasi tunasema.
Kama unabandika lazima utazame kwamba je, nafanya hichi kitu kina madhara na faida gani?
Na hata kama hizo kucha Kwanza kwa nini ubandike? Hata kama unabandika fupi ndefu, kwa nini ubandike? Kwani hizi mbona zipo kawaida? Mbona mimi kucha zangu ni nzuri na sijabandika?
Yaani hiyo inaletwa na kutokuridhika kwa mtu.
Kutokuridhika.
Mtu unakuta ana kucha lakini anashindwa kuridhika na kucha alizonazo.
Sasa hiyo hapo kama mwanamke unajua haitakiwi kwa sababu utashindwa kufanya majukumu ya nyumbani kama kufua. Huwezi ukafua kwa sababu unaogopa nini? Kucha zitafanya zitaharibika.
Alafu pia Zinatunza uchafu kwa sababu zinakuwa ndefu zinapitiliza.
Zinatunza uchafu. Ndio ile unakuta kuna sehemu tulienda hotelini kula, huyo mdada amebandika kucha ndefu afu mikono yote. Alafu alikuwa anakula ugali.
Anakulaje sasa? Anakula kijiko.
Alikuwa anakula ugali.
Unajikuta hapo ugali mwingi unaingia kwenye kucha zile.
Na alikuwa anakula kwa mkono, hakutumia kijiko. Alikula kwa mkono, lakini sasa anavyohangaika hata kukata ule ugali anaukata hivi kwa pembeni hivi, anakatia kidole hiki na hiki. Hawezi kukata hivi, anakata hivi.
Yaani kucha
Anaweka kwenye mboga.
Kwa sababu ya urembo.
Watu
Yaani unajua ni ile unakuta mtu ni anahangaika. Sasa unajiuliza haya mateso yote ya nini? Kwa sababu ya urembo. Anahangaika hata kwenye kula. Umeona? Kuna mboga fulani hivi zilikuwepo pale, zile mboga hawezi hata kashika kwa mkono, ikawa ugali anaukata kwa mkono, mboga anachukua kwa nini? Kijiko. Kwa anakula, anatumia vitu vyote, mkono anatumia na kijiko pia anatumia.
mtu kama huyo sasa mwenye hizo kucha ndefu alizobandika, akija kutoa zile kucha unakuta ile ngozi yake tayari ishapata allergy. Kunakuwa na vidonda. Hapo tena unatengeneza kitu kingine, yani matatizo mengine zaidi yanaongezeka, gharama umetumia, basi tena unakuja kuanza kutibu ile ngozi
Madhara zaidi
Kutibu tena ngozi ya ndani.
ambapo
Mimi nafikiri kuna vitu vinaweza vikaepukika. Yaani sioni kama kuna faida kubwa sana ya kubandika kucha.
Na mimi sioni kama kuna ulazima wa mtu kubandika kucha.
Yaani kama ni urembo, ni kutunza tu hizi kucha zako ulizonazo, ni kuzitunza, kuziweka katika hali ya usafi. Hiyo nafikiri itasaidia zaidi kuliko kwanza. Kuna vitu vingi vya kuepuka, kwa mfano hayo magonjwa allergy. Kwa sababu hapa tunazungumzia tu magonjwa ya kawaida, lakini huwezi jua, inawezekana yule master kucha yule, kuna mtu alikuja labda ana VVU. Anaweza kukuambukiza ukimwi kwa sababu ya nini? Mmeshare vile vitu.
Lakini magonjwa mengine hapo unaweza ukajiambukiza mwenyewe kwa sababu
Na wao master kucha sio kwamba eti ni professional, labda wana vifaa vingi, hapana. Unakuta tu labda ni vile vile na wanatumia kwenye watu hawa hawa.
Hapana, vifaa ni vile vile. Ukija wewe vile vile, wengine wanatumia hivyo hivyo. Na hapo sasa madhara magonjwa mengine unajipatia mwenyewe kwa sababu hizi kucha ni ndefu. Unashika vitu vingi vingi tofauti tofauti siku nzima, yani unakuta yani umeshika vitu tofauti tofauti, labda umeenda hata chooni, umeona? Uchafu ukanasa kwenye kucha na wewe unaenda kula, hata ukinawa mikono hivi sidhani kama hata kama unasafisha hizo kucha hautakuwa sawa na mtu mwenye
Hauwezi kutoka uchafu wote.
Yani lazima tu Zinatunza uchafu.
kucha fupi. Haya, unaenda kula chakula, lazima tu utakula na nini?
Na sio tu kula, yani hapo sio tu kula tena.
Utakula na uchafu.
Wakati mwingine mtu anatoka huko ametunza huo uchafu afu anaenda kupika. Kwa unakuta madhara yanaongezeka zaidi mpaka kwenye familia.
Anaenda kupika.
Kile chakula anachokiandaa familia wanakula, wanaathirika kutokana na nini? Yeye mwenyewe alibeba uchafu kwenye kucha zake, ameenda kupika, kwenye kupika akadumbukiza ule uchafu, familia nzima inafanya nini?
Mi nafikiri watu wasiweke hizi kucha bandia.
Kwa hiyo
Yaani cha msingi ni kutunza kucha zako, hata kama hizo unazozitunza zisiwe ndefu sana, maana na zenyewe zikiwa ndefu sana zitatunza vile vile uchafu. Kwa watu tu walizike na kucha zao walizonazo.
Sio kwamba eti Na kuna wale ambao unakuta kucha habandiki ni za kwake mwenyewe kabisa, lakini Unaweza kusema amebandika.
Wasibandike zile kucha bandia. Ni ndefu zimepitiliza.
Umeona? Ni ndefu hatari. Alafu sasa ukiangalia huku mbele chafu.
Mimi naona shida ni ile ile tu.
Shida ni ile ile.
Hajabandika, lakini ndio hivyo tena zinatunza uchafu hizo hizo za kwake.
Bado? Na hapo sasa watu wanatakiwa kujifunza kwamba sio kila kitu ni cha kuiga, unajua.
Yeah, kweli.
Hasa sio kila kitu cha kuiga. Umeona kitu fulani labda mtandaoni, mdada amebandika kucha amependeza, au msanii fulani. Msanii anabandika kwa sababu ya muonekano. Umeona watu wamuone amependeza au brand yake, umeona? Lakini sasa na wewe unafanyaje? Unamuiga. Lakini yeye sio kwamba ndio uhalisia wa maisha yake, hapana.
Wanaharibu sana wadada. Wakati huyo huyo msanii ukimfuatilia maisha yake ya kawaida,
hayupo vile, Hayupo vile.
hayupo vile.
Anabandika tu pale, baada ya kazi zikiisha, anaendelea na nini?
anatoa, anabaki kwa kawaida.
Ya kawaida.
Na wanavaa vile, wanabandika hivyo kucha au labda zile nywele ndefu ni kwa sababu tu ya muonekano kwenye hiyo show anaoifanya, umeona?
Muonekano.
Ndio brand yake au ndio muonekano wake, au ukute watu wanaomwangalia ndo wanapenda akiwa kwenye appearance ile pale. Lakini sasa mtu wa kawaida wewe huku unaiga, mimi nataka nikabandike kucha kama alizobandika labda Gigi, au nataka nikabandike kucha alizobandika Zuchu, sijui nataka nikabandike kucha alizobandika msanii fulani, umeona?
Hiyo inakuwa sio nzuri. Unakuta mtu hata uchumi wake Yaani hausapoti.
Uchumi haukuruhusu.
Hauruhusu hata kidogo, lakini anafanya
Maendeleo mengine hapo.
Yaani unakuta mtu ni anapata kipato kidogo kidogo, kidogo, lakini anaiga yale maisha.
hivyo vitu. Hapo si ni kuharibu hela. Lakini
Hajui yule msanii kipato chake yeye ni kikubwa na anaweza kuafford kubandika hizo kucha. Anaweza kabandika leo akatoa, kesho akabandika, umeona?
Nyingine, kwa sababu anafanya mashow, anafanya sasa, kama ulivyosema hapo mwanzo Teddy kwamba asilimia kubwa ni wanafunzi wa vyuoni.
Akabandika nyingine tena.
Unajua hata vyuoni hao unaweza kusema mimi napata boom ya boom likusaidie wewe kufanya mambo ya maendeleo.
Kufanya mambo ya maendeleo, umeona?
Lakini ukiwa unatenga eti 50,000 kwa ajili ya kubandika kucha na nywele, unaweza kushangaa yani hiyo hela hata faida yake usiione kwanza.
Yaani hapo unapoteza.
Ya hiyo hela ambayo umefanya nini umepewa.
Alafu sasa unajua tena madhara ya kubandika kucha mingine. Kuna siku moja hivi kuna mdada fulani hivi nilimuona, yani aliumia vidole vitatu mguuni. Yani kwa sababu ya kucha hivi, kwa sababu akibandika kucha kuna vindala fulani hivi unakuta amevivaa. Vile vindala katika kutembea tembea akajikwaa, zile kucha zikatoka bila kutarajia. Unajua kitu yani kucha ile itoke bila kutarajia.
Yani Maana inakuwa ina gundi, kwa hiyo itakuwa imeumiza ngozi.
Inang'oa na ile ile ya asili.
Iling'oa, yani ilitoka ile alobandika ikatoka na ya ndani.
Afu
Yani zikatoka zote ikabaki na nini? Na nyama tu.
Hayo Hayo wanaita ni urembo wenye maumivu.
Vidole vitatu. Matokeo.
Kwa kweli hapo ni urembo wenye maumivu kabisa.
Yani unajua ni aliumia.
Yaani kuna urembo mwingine hauna
Kucha aliyobandika ikatoka, ikatoka na kucha asili.
Na ya asili.
Alijikwaa. Yaani unajua ni alijikwaa kisawasawa, sio ile unajikwaa juu juu, alijikwaa haswa. Ndio maana ile kucha ilivyotoka ile pale ikatoka na ya ndani, ikabaki ngozi tu, vidole vitatu.
Mi naona wanajamii inabidi wapate elimu ambayo itawasaidia. Maana hapo kuna vitu vingi sana vinatokea kwa sababu mtu amebandika kucha. Waelimishwe madhara, alafu pia hizo sababu ambazo zingine hata zieleweki zinawafanya
Na mimi sifikiri kama hata ukienda kwa Master Kucha ukimuuliza vitu kama hivyo anaweza akakwambia.
Kufuata tu mkumbo. Hawezi kukwambia, yani hawezi kukwambia kwamba
Yeye yupo kibiashara zaidi.
Yeye hela tu.
Ukamuuliza hivi kuna madhara gani ya kubandika hizi kucha eti Master Kucha?
Hawezi akakwambia.
Atakwambia wewe urembo bana.
Wewe Anakwambia hamna madhara yoyote. Yani hapo ukibandika unapendeza, umeona?
Unapendeza.
Hakuna madhara yoyote, umeona? Lakini yeye pale anachotaka ni nini? Ni hela. Yeye akifikiria wakienda watu 10 na 10,000 10,000.
Tayari ana 100,000 hiyo.
Shilingi ngapi? Umeona?
Kwa sababu mimi nilivyoenda pale, mimi nimpeleka rafiki yangu, alinishawishi kweli, shawishi Nilirudi siku nyingine baadaye, lakini sijarudia tena.
Na ukashawishika. Umeona? Yeye Master Kucha Wakienda watu watano na 10,000 10,000 tayari ameshaingiza hela.
Sijarudia, maana niliona anapoteza hela tu.
Wakienda 10 hasa, na ukiangalia vile foleni ambavyo inakuwa imejaa pale, hawezi akakwambia kwamba kuna madhara ya kufanyaje ya kubandika hivi kucha.
Yeah.
Yeye atakwambia ukibandika kucha unapendeza na hakuna madhara yoyote, kwa sababu ikichoka tunatoa tunaweka nyingine, tunaweka nyingine.
Na unajua utamaduni wetu sisi wa nani unayosema wa Tanzania sio watu waongeaji sana, labda eti ukifika sehemu, kwa mfano umefika kwa Master Kucha ukamwambia bana, tumia vifaa vingine vipya tofauti na vile unavyotumia.
sio kwamba Lakini Kuna watu wengine wananunua vifaa vyao wenyewe, lakini sasa ni wachache.
Sidhani kama kuna mtu
Yaani
Ni wachache sana.
Mtu ananunua vifaa vyake, akifika pale anamwambia Master Kucha tumia hivi vya kwangu, lakini ni wachache sana, ni wachache sana wale
Anahudumiwa kupitia vile vifaa.
Sio wote wataweza kufanya
wanaojitambua.
Lakini pamoja na hiyo unaweza ukampelekea vifaa vyako akakwambia bana, mimi hivyo mimi sijavizoea, nimezoea kutumia hivi vya kwangu. Kwa hiyo
Inatokea pia hiyo, inatokea. Master Kucha anaona vitu labda umempelekea tofauti na vile ambavyo alivyovizoea yeye, kwa hiyo anaamua kuviacha.
Na unajua kuna ile umeshabandika kucha labda umeweka na jeli, inabidi ifanyeje ikauke. Unakuta anaingiza mikono hivi kwenye mashine ile mashine ya kukaushia.
Ile
Ile mashine pia inaharibu hata ngozi.
Inaharibu ngozi.
Kwa sababu mimi nimefuatilia asilimia kubwa sana ya wadada ambao wamebandika sana, wametia sana mikono mle, yani wameenda mara nyingi sana kubandika kucha na wameweka mikono kwenye ile mashine. Ukimwangalia humu juu ngozi hii imeanza kama inasinyaa hivi, afu humu kunakuwa mweusi.
Kama kubabuka,
Yaani unakuta huku ana rangi yake kabisa, lakini mwangalie hapa pamekuwa peusi na ngozi imesinyaa. Ile ngozi inazidi kuharibika kwa sababu ya nini? Ya ile mashine, ile mashine, ile mionzi iliyoko mle au ile miale ambayo inakausha ile jeli aliyoweka pale inaharibu ngozi.
Mimi Nafikiri Teddy, madhara ni makubwa zaidi kuliko hata faida za kubandika kucha. Yaani
Hakuna faida, mimi sijaona faida kwa kweli.
Kuna watu wengine wanaona faida.
Mwingine atakwambia huu ni urembo, muonekano.
Mwingine anakwambia anafaidika, urembo, muonekano, kwako wewe, ila madhara ni mengi kuliko faida ambazo
Lakini madhara ni makubwa zaidi. Yeah, madhara ni mengi zaidi kuliko faida. Yaani huo ndio ukweli, na jamii wanatakiwa waelimishwe hili swala kwamba kupendeza sio lazima ubandike kucha. Yaani kupendeza ni wewe mwenyewe the way ambavyo utaamua kujiweka na kujitengeneza. Kuna watu wengine wanapendeza na hawabandiki kucha.
Habandiki kucha, habandiki kope wala hasuki wala afanyeje, lakini unakuta nini?
Amependeza, lakini sasa ukija kuangalia
Ndio ile wanasema mwanamke kujikubali.
Unakuta kabandika kucha, kabandika kope, yani
mwanamke jiamini. Wewe kwa nini ubandike kucha? Si ujiamini na kucha zako jamani. Au labda wanachukulia ile mimi vya kubandika kucha, nywele za kichwani, kwenye macho umebandika, kichwani umebandika, kucha umebandika, jamani, kila kitu cha bandia.
utakuta nusu ya mwili vitu vingi ni vya kubandika, yani kucha, kope, sasa kope.
Sasa jamani,
Na unajua watu mpaka wana risk maisha, unajua kubandika kope, yani ni hiyo ni una risk kabisa kuona kwako ili tu kwa ajili ya urembo. Kwa hiyo kuna vitu vingine havina faida.
Unakuta labda kuna wengine wanasema labda mimi nabandika kucha labda mkaka fulani afanyeje anipende jamani. Kwani ukiwa natural upendi? Ukiwa hujabandika kucha upendi?
Unapendwa.
Unapendwa. Umeona?
Unapendwa, lakini sasa unakuta kuna wakaka wengine hawataki wanawake ambao wamekaa kinatural natural. Unajua wanataka vile vitu ambavyo
Yani tamaduni wanataka usasa.
Wanataka
wanataka usasa pia.
sasa hiyo haitakiwi. Mtu Mungu amekuumba upo kama ulivyo. Wewe kwa nini uongezee vingine?
Kwa hiyo inabidi tu labda
Tuamini katika uumbaji wa Mungu zaidi.
Tuamini katika uumbaji wa Mungu kwa sababu huko kujiongezea huko ni unatoa ule uhalisia wako alafu unaweka kitu kingine. Hata kama mwanaume anasema hivi labda mimi nampenda mdada ambaye mzuri, amejiremba, mpendeza, lakini ule sio uhalisia wake.
Uhalisia mwingine.
Akikaa pale akiwa asili kabisa, hajajiweka hivyo vitu vyote, ni tofauti na akiwa amefanyaje, amejiremba.
Hapo ndo ni tofauti sana ilikuwa
Afu wewe unasema unampenda ambaye afanyaje, amejiremba, amebandika kucha, anapendeza nini, lakini akitoa vile
Na hiyo nafikiri kwa wanaume hiyo inaweza kawa ni mtego, kwa sababu akiingia kwenye ndoa na huyo mwanamke ambaye kila siku lazima abandike kucha, abandike kope, maana yake siku ukikosa wewe mwanaume hiyo hela ya kumpa, maana yake itabidi akatafute mtu mwingine kwa ajili ili ampe hizo hela za nini, za kubandika kucha na kope.
hiyo hela, au labda kama ulimpendea urembo huo wa bandia, siku akautoa au ukakosa hela ya kumpa, atakaa tofauti.
Siku akautoa, maana yake atakosa vile vigezo.
Sasa wewe ndio ulimpendea vile, ehe, nini kitatokea? Utamwacha ukatafute mwingine.
Hapo yani ataenda kutafuta wengine.
Matokeo yake itabidi umwache tena utafute mtu mwingine. Kwa hiyo madhara ni makubwa kiukweli, yani
Hapana, unajua hapo mimi hapa ambacho napenda ni washauri sana wanawake wengi au wadada asilimia kubwa ambao, kwa sababu mimi hapa kwa nilivyofanya uchunguzi wangu nimeona asilimia kubwa ya wadada ambao wanabandika kucha ni rika hili kuanzia miaka hapa 18
18,
na kuendelea 30 hapo.
mpaka sio mpaka mwisho mwisho kama sio 40 hivi, 35.
35 hapo.
Wazee kabisa kule hapana. Sijawahi mimi nikamuona mzee, japo kuwa wapo
Japo wapo ila ni wachache sana.
Ingawa wapo wengine ambao ni wazee lakini wanataka waishi kisasa
Maisha ya ujana.
wanataka waishi kisasa zaidi, lakini asilimia kubwa ya wazee wanaobandika kucha sio kubwa sana, ni ndogo sana.
Ni wachache sana.
Hata kama yani kwenye watu 100 ya wazee sidhani kama hata 50 wanafika ambao wamebandika kucha, ni wachache sana.
Lakini hawa vijana sasa wa rika
Lakini njoo kwa wadada jamani, ukija kwa wadada ni wengi, asilimia kubwa. Unaweza kuta katika wadada 100 ambao hawajabandika wakawa 10 tu, lakini wengine wote wakawa wamefanyaje?
yani
Wamebandika
Wakawa
siku hizi hiyo trending imekuwa ni ndefu sana ya wadada kubandika kucha.
kucha.
Yaani wamekuwa wanaamini kwamba huo ndio urembo.
ndo urembo. Unakuta hata miguuni. Sasa bora jamani, mimi mwenzenu kwa kweli naona ni heri hata wangekuwa wanabandika basi mikononi tu, alafu mkono mmoja, mikono yote
Miguuni.
Wote wanaweka mikono yote.
haitoshi, ameweka na nini na miguuni. Unaona miguuni nako unakuta ameweka, alafu tembea yako ndo ile unatembea tu, kwa sababu ukiangalia wasanii vile mitandaoni wamebandika hivyo kucha, sio kwamba yeye labda kuna staili hata ya kutembea, unakuta anatembea kitofauti kabisa.
Alafu hao wasanii, unajua msanii anaweza akafanya hicho kitu ni kwa ajili ya branding, labda ameingia yeye ni sponsor labda wa kampuni fulani.
Yani ana brand
Kwa hiyo anaweza akavaa tu hivyo au akatengeneza hizo kucha namna hiyo kwa dakika kadhaa tu akashoot kale ka video kake, baada ya hapo akatoa.
hapa na akazitoa.
Lakini kingine yeye anaingiza hela.
Na kuna ile nyingine unakuta labda mtu amerekodi tu, amechukua video ya kucha tu ambazo amebandika, akabandika aina hii, akabandika aina hii, akaposti mtandaoni. Ile pale ni biashara.
Basi hiyo ni biashara, anaingiza hela.
Mwenzako amefanya vile kwa sababu ya nini? Ya biashara. Ile sio kwamba na nini ndio uhalisia. Lakini watu ambapo hawajui ni nini matokeo yatatokea baada ya wao kubandika hizo kucha, wanafata mkumbo, wanaenda.
Ndio wanafuata mkumbo sasa.
Na mimi najua kabisa, sidhani kama wanajua. Ni wanajua?
Sidhani, sifikiri.
Wanajua ila ni wachache.
Ni wachache sana ambao kwamba wanajua,
Wachache sana wanaojua. Wapo wanaojua lakini wanafanya. Unajua ile mtu anajua kitu anasema tu ah, bora liende tu, anafanya kile kitu na anajua
acha tu iwe hivyo hivyo.
Ila asilimia kubwa hawajui.
madhara yake.
Asilimia kubwa hawajui kwamba kuna madhara ya kubandika kucha, kwamba ile jeli labda inaharibu kucha ya ile kucha asilia, au labda ile mashine wanaotumbukiza vidole inakula vidole vina ikifikia muda fulani hivi vidole vinaonekana kama umeungua fulani hivi huku.
Inaharibu ngozi.
Unaonekana kama umeungua, au ngozi inakuwa kama, unajua ngozi ya mzee inapokuwa inasinyaa vile.
Ya inasinyaa.
Ehe, sasa imagine mdada.
Upo vizuri kabisa huku usoni na kwingine, lakini ukija kuangalia ngozi ya mikono imesinyaa, utafikiri mzee, mpaka wanasema hivi, sababu hii yote ni nini? Urembo.
Yaani hapo tu inabidi tu elimu itolewe kwa watu wote, jamii ibadilike.
Nafikiri ya jamii ibadilike, jamii ibadilike, ielimike, na nafikiri kupitia kipindi hiki pia watakuwa wanajifunza ya
Lazima wajifunze, na sio kwamba kila mtu anachokifanya lazima na wewe ufanye.
Uige, ya.
Labda mimi nimeona Skola amebandika kucha na mimi nikabandika. Hapana, ishi maisha yako, jiamini kama mwanamke, usipende kuiga yale maisha
Amini katika urembo wako.
Usiige maisha yale muona mtandaoni kumefanya mtu amefanya amevaa hivi, ah, basi na mimi ngoja nivae hivi.
Lakini pia hata makundi haya, unajua marafiki nao wakati mwingine wanakuwa na ushawishi ule wa kupitiliza, yaani rafiki anakushawishi
Amebandika kucha na mimi ngoja nikabandike. Na ushawishi ni mkubwa.
Hasa kwa nini ushawishike?
unafanya kitu ambacho wewe mwenyewe mwanzo ulikuwa umejiwekea kwamba mimi sitafanya kitu fulani, mimi labda sitabandika kucha, lakini kwa sababu rafiki amekushawishi na umemuona yeye labda amebandika, na wewe unaamua "Ah, acha tu nikabandike kwa sababu rafiki yangu yeye kabandika.
Acha na mimi nikabandike." Na unakuta rafiki yako anakuja kuonyesha, unaona nilivyopendeza, labda amechora chora.
Yaani hapo ni mtu tu mwenyewe anaamua, kwa sababu wewe unaweza ukashawishiwa na ukakataa, lakini
Umeona?
Hapana,
sasa ile tu
Kuna vishawishi vingine huwezi ukakataa.
kuna marafiki wengine wanakushawishi kweli.
Unajua ni ile anakushawishi.
Ile tu unaweka tayari moyo wako basi, na mimi ngoja niende.
Anakwambia kabisa, yani kama hutaenda kubandika basi urafiki mimi na wewe uishe. Wewe unaweza ukaona kitu kama hicho.
Lakini sasa hapo mimi ningependa niwashauri wanawake wote, iwe mabinti, iwe wanawake ambao wana familia, waache kubandika kucha. Ishi maisha yako, jikubali mwanamke, jiamini. Tunasema mwanamke jiamini, umeona?
Jikubali mwenyewe ulivyo.
Jikubali kama ulivyo. Kwa nini ubandike kucha? Kwa nini uishi maisha ya ubandia wakati Mungu amekuumba ukiwa nini? Ukiwa upo vizuri kabisa, una kucha zako. Lakini sasa hiyo kubandika kucha inaenda kukuharibia ile kucha asili ulionayo, kwa sababu sio maisha yote utaishi maisha ya kubandika kucha mpaka uzeeni. Hapana, itafikia kipindi
Hapana.
Ndo na pale sasa mtu akipata allergy, maana kuna allergy zingine haziponi. Kwa hiyo tena anaanza kutumia gharama nyingine kujitibu. Kwa hiyo inakuwa inaleta tatizo.
unakuta hiyo waya, umefika ule umri ambao huwezi tena ukaishi maisha haya unayoishi saizi ya kidada ya kubandika kucha nini, unabidi uishi maisha yako yale ya kawaida. Upo na kucha yako ile natural, lakini sasa ile kucha natural ile imeshakufa na ile maisha yako yale ya nyuma ambayo ulikuwa unafanyaje, unafanya kazi ya kubandika
Kucha bandia.
Unabandika kucha.
kucha, unafurahia urembo nini, kucha hizo za ndani zinaenda kuisha.
Na nafikiri mimi kwa upande wa sisi wanaume sifikirii kama ukiweka urembo sana kwenye kucha ndio unaweza ukamvutia mwanaume. Yaani sifikirii hivyo. Wanatakiwa tu wabadilike, waachane na hayo masuala ya kubandika kucha, kwa sababu unajua siwezi nikapinga, wapo wanaume wengine ambao wanaamini kwamba mwanamke aliyebandika kucha labda aliyejipamba sana ndio mwanamke ambaye ni sahihi, lakini wapo wengine ambao wanasema mzuri, lakini wapo ambao wanapenda natural.
Labda ndio mwanamke mzuri. Umeona?
Kwa mfano mimi napenda mwanamke ambaye ni natural, yeah. Mimi siwezi nikadanganya, napenda mwanamke ambaye anaamini katika kile kitu chake, anaamini katika ule urembo alionao, hivyo kubandika kucha na vitu vingine
Basi vizuri sana. Kumbe na wewe hauamini kwenye usasa, unaamini kwenye natural ya mtu.
mimi siamini sana usasa. Usasa usitufanye sisi tukatoka kwenye zile tamaduni zetu. Yaani kuna usasa ambao tunaweza tukasema ya kitu fulani ukifanya ni kizuri, lakini kubandika kucha sasa, mwisho wa siku utakuja kuniingiza mimi kwenye gharama. Kwa mfano mimi kuna siku nitakosa hela. Haya, wewe unataka hela ya kwenda kuweka kucha, mimi nitakosa. Maanake tutaingia kwenye mzozo, kwa sababu wewe ulishazoea kufanya hivyo vitu, alafu mimi labda siku hiyo nimekosa.
Umekosa hela.
Ehe, nimekosa hela. Kwa hiyo maanake tutaingia kwenye mzozo na kugombana kwa sababu ya kitu kidogo.
Ndio hapo mnaanza kuingia kwenye ugomvi.
Sasa kwa nini tugombane kwa sababu hivyo vitu? Kwa hiyo jamii inatakiwa ielimike, mabinti wanatakiwa wabadilike. Amini katika kile kitu ulicho nacho, amini katika kile ambacho Mungu amekuumba nacho. Yaani kubandika kucha, kubandika kope, mimi sioni kama ni urembo.
Mimi na imani wamekusikia wanawake watajitahidi kuwa natural, wasiwe
Na watajifunza. Na
Wajitahidi kuwa natural bana.
wanaweka kucha.
kupitia kipindi hichi, kupitia kipindi
Maana umesema unapenda wanawake ambao wanaweka usasa usasa, unapenda kitu natural. Na imani kupitia kipindi hiki watakuwa wamekusikiliza na wamekuelewa.
lazima watajifunza, na kwa sababu wameshajua madhara ambayo yanakuja kutokea baadaye kwa sababu ya hivyo kubandika kucha. Sidhani kama kuna mdada mwingine atasikiliza kipindi hichi alafu bado akatoka hapo akaenda kwa Master Kucha.
Ataenda kubandika kucha.
Akienda huko basi ni yeye.
Ya, basi ni yani inakuwa ni yeye mwenyewe.
Ila sisi tumefanyaje? Sisi jambo letu, wajibu wetu tumefanya kumuelimisha kwamba kubandika kucha kuna madhara 1, 2, 3, 4, 5.
Kuna madhara haya na haya ya sahihi.
Wanatakiwa kuacha. Ishi maisha yako ya asili, yani uishi kama ulivyo na ujiamini. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Mwanamke, nadhani umeweza kujua sababu na madhara ambayo yanatokana na kubandika kucha kwa wanawake. Siku ya leo ulikuwa nami Teresia Kipangula na Scholastica George pamoja na Jordan Mgoli katika kipindi hichi pendwa. Usiache kutufuatilia katika Mitandao ya kijamii kama pale Instagram tunapatikana kama MOGOLO TV Updates, lakini pia Facebook tunapatikana kama MOGOLO TV na YouTube unaweza kutupata kama MOGOLO TV. Unaweza ukasubscribe, ukashare, ukalike na ukaweka komenti zako juu ya kitu ambacho umejifunza siku ya leo. Bye bye.